Kristo aliye hai libarikiwe na kusalimu ikiwa leo ni JUMANNE Novemba 30, 2021. Naitwa Zawadi Machibya. Karibu katika Sauti ya Rhapsody, ikiwa ujumbe wetu leo unasema tuko vitani. Neno letu la msingi linatoka katika Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wa 3. Tafsiri ya NIV nalo linasema, maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Japokuwa tunaishi duniani, tuko katika vita vya kiroho. Katika Waefeso sura ya 6 mstari wa 12, Mtume Paulo anatuambia kuhusu ukiroho wa vita hivi, yaani jinsi vita hivi vilivyo vya kiroho. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Tambua kwamba vita hivi ni vya kuendelea, na pia akagusia siku ya uovu, akikusaidia kuelewa tofauti kati ya vita na vita vya ndani, battles, vinavyohusu mapambano yanayoendelea kati ya vikosi vikubwa vilivyopangwa vyenye silaha, na vita inayobeba neno la Kiingereza war ni tamko la hali ya uhasama. Katika Wakorintho wa kwanza sura 14 mstari wa 8, tafsiri ya Amplified Classic inatuambia, na ikiwa baragumu ikitoa sauti isiyojulikana, isiyoeleweka, nani atakayejifanya tayari kwa vita? Mapigano halisi yanayotokea mstari wa mbele ndio vita vyenyewe. Wakati mapambano halisi yanapoanza, hayo ni mapambano ya kivita. Maelezo mengine ya vita ni wakati unaingia kupambana na kitu, yanakuwa ya hamasa kubwa na sio lazima utumie silaha. Mkazo hapa ni kwamba tuna adui ambaye tunapambana naye wakati wote, Shetani. Wakati mwingine watu wanachanganyikiwa na kusema, nilidhani nilishashinda jambo hili. Ukweli ni kwamba uko vitani. Shetani haendi kulala. Hebu tafakari majaribu ya Yesu. Biblia inasema, basi alipomaliza kila jaribu, Ibilisi akamwacha akaenda zake kwa muda. Angalia kitabu cha Luka sura ya 4 mstari wa 13. Ibilisi akamwacha mpaka wakati ufaao, tafsiri ya NIV. Shetani alijua alikuwa ameshindwa kwa wakati huo, kwa hiyo akamwacha mpaka wakati mwingine ambao alihisi angepata nafasi. Katika Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8 hadi wa 9 inasema, mwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshitaki wenu Ibilisi kama simba aungurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze, nanyi mpingeni huyo mkiwa thabiti katika imani. Haijalishi kwamba kuna adui, mshtaki aliyejizatiti kuipinga Injili na watoto wa Mungu, yu chini ya miguu yetu. Waefeso sura ya 6 mstari wa 10 hadi wa 11 inasema, mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za Shetani. Unayo mamlaka na unatawala juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza katika ulimwengu huu, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Tumia silaha za kiroho ulizo nazo, ukisoma Waefeso 6 mstari wa 14 hadi wa 18, kuzuia na kuvuruga mipango na hila zao na kuharibu kazi za uovu wote. Haleluya. Maungamo. Na kushukuru mbarikiwa Baba kwa mamlaka niliyopewa katika Kristo kumpinga na kumweka shetani na majeshi yake mahali pake. Nimejaa silaha za kutosha na niko kwenye ngome nikiwa nimevaa silaha zote za Mungu. Niko imara katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake, kushinda katika siku ya uovu. Milele yote nimejaa shukrani kwa upendo na fadhili zako. Amen. Basi masomo zaidi tunapata kutoka katika Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wa 3 hadi wa 5. Neno linasema, maana ingawa tunaenenda kwa mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Na pia katika Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8 hadi wa 9 neno linasema, mwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshitaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Nanyi mpingeni huyo mkiwa thabiti katika imani, mkijua ya kuwa mateso yale yale yanatimizwa kwa ndugu zenu walioko duniani.
Leo somo letu limeishia hapo. Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Kristo Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya! Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu, na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kupitia nambari alama ya kujumlisha 44795 260 7038. Mungu akubariki.